Is the Morning Vibes on Vybez Radio.
And just like that inaweza peleka maisha yako yani from point A to B where you are independent.
Yeah, man. All right. Now in studio, like we promised, we've got a very special guest. Mandebs alianza ka comedian hapo on social media. I mean, social media really has given everybody a chance to showcase their talents.
Man. Man.
And right now, not only is he a comedian, he's also an entrepreneur. And that's why we wanted to talk to man like Crazy Kennar. Ladies and gentlemen, make some noise for Demande.
Hey, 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 hey.
Yes.
Kennar in the building?
Niko.
Ngoja, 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 ngoja. Changamkeni bana.
Hey, Joe. Personally, mimi nimebambika sana.
Kennar, thank you so much for making it,
Pia mimi nimebambika.
Eh?
mazee.
Mimi
Unajua jana tulikuwa na guest hapa, alikuwa ametoka straight out LD. Like hiyo asubuhi alikuwa amelanda amefika hapo.
By the way.
Wewe umetoka wapi leo?
Nimetoka Mombasa.
Hey.
Sherehe sherehe ama.
Ah, nilikuwa kazi shoot.
Oh, nice.
Mawax mazee. Aujaona shoot ya msee ya kwanza kuna ingine Kennar first, as in wewe uko fiti?
Niko fiti.
As in uko poa, temperature nini nini?
Niko sawa.
Because niliona video ingine juzi mazee ya Flick the Bin, nikasema uchali amechizi.
Hey. Nakumbuka ukinishow.
Amechizi.
Unasema msa amecrack manze.
All right, so Kennar, let's start from ulianzia wapi mazee?
Hey, Joe.
Where were you born and raised?
Where did it all begin?
Where you born and raised?
Sijui ni kuanzie wapi. Sijui nianze.
Tuko na time, tuko na time.
Tuko na time. Wacha nianze karibu. I think though nilikuwa nafanyanga drama high school, but hiyo tulimalizana nayo.
Yeah.
But pale nilianza kushoot videos ilikuwa campus.
Yeah.
Nilikuwa na shooting tu videos moja mbili tatu hapa na kasimu. Hizo zilikuwa zile siku zenye ukienda kutoka na kasimu, ikiisha moto nasimamisha mtu namwambia, so usaidie simu yako ni record.
Eh?
Alafu nitumie na Bluetooth.
Usishikanishe.
Yeah.
So nilikuwa na shooting tukiishi na Stano kwa bed sitter fulani hapo. Hiyo ndio kwa maana videos nilikuwa nafanyanga zilikuwa zina deal na bed sitter. Juu ni kama ni true story, unaona? Sasa ilikuwa bed kwa box hizi toshia kwa bed sitter, unajua ni mrefu.
Thank you manze.
Let him know, let him know, let him know, let him know. Hata mavits, hata ma hizi magari ndogo ndogo.
Haukulala hostel wewe, eh? Hizo vitu hazimake it.
I honestly niki order taxi alafu akuje na hiyo gari namsema no, just cancel.
Yeah. By the Kombox ulilala uliishi hostel?
Alto, siwezi tosha. Huh?
Uliishi hostel?
Z.
Oh, okay.
Nilikuwa napiga piga kichwa kwa bed
Just had to clear the
Si tulikuwa tunaishi kwa hotel.
kiamka.
Wewe ni fala. Wewe ni fala.
So hapo ndo tulikuwa tuna shooting ma content zetu. I think ilikuwa 2017 kama bado tuko shule. So tukashoot shoot hapo kidogo kidogo, tunapost YouTube moja mbili tatu, wasee wakazicheki, ndio wakaanza kutu promote, wakaona ni talent. Wakasema vijana wanaweza enda far. Tulianza kama tuko wawili. Tuko mimi na Stano, but with time tuka grow grow.
Mlipatana na Stano kampo ama mlikuwa mabeste before?
Tulikuwa high school moja.
Na sasa ulikuwa high school, ulisema ulikuwa ma Drama Fest. I know that Drama Fest presentation na presentation yenye ufanya on online is a bit different. What was the main difference? Kwa sababu unajua mama nini, na, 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 na. Ladies and gentlemen. Ulikuwa actor wa aina gani?
Nilikuwa nafanyanga narrative, nilikuwa nafanyanga dance. Hizo mbili nilikuwa nafanyanga.
Ulifanyanga choral verse?
Item zangu nilikuwa zilikuwa mingi, hata kufanya choral verse ilikuwa kazi ngumu.
Yeah.
Eh.
But nilifanyanga narrative na modern dance.
Na shule mazisu ulikuwa unabambanga wase sana high school. Ulikuwa funny, msem tu funny generally ama ilikuwa ai?
Mbaya. Nilikuwa piri bana.
Hey!
Ulikuwa piri.
Ulikuwanga karao? A cop.
Piri wa in charge of what?
Nilikuwanga deputy president hizo masiku nikiwa shule.
Dining hall. Wewe ndio ulikuwa running mate sasa.
Basi. Nilikuwa na 50% of the government.
And how was it? Shule ulikuwa wapi?
Shule nilikuwa Ringa Boys. High school huko side za Oyugis.
So sale ulikuwa shule, I'm sure aside from talent za kuact, ulikuwa na talent zingine, ma sports hivi?
Creativity tu nilikuwa talent yangu. Bora inahitaji creativity niko ndani.
So sports hii ulikuwa umeuma nje?
Zi.
Any sport, haukucheza sport yote? I mean, I'm sure kulikuwa na
Kuna sport nilicheza. Mbio, nilikuwa nakimbianga.
Really?
100 meters.
Nilikuwa nakimbilia uji asubuhi.
Ilikuwanga hard kupata hiyo uji.
Nilikuwa najua kuna ufala inakama hapa.
Mbaya, kwanza form 1, form 2.
Yeah.
Yeah. Sasa lazima hiyo ndo sport peke yake nilifanya.
Lazima ukuwe hapo front line.
You're really ridiculous. Kennar, we've seen you evolve right in front of our eyes. Sale ulianza kutengeneza hizi na umekuwa na ile outfit ile moja. What inspired the outfit? Hiyo, I mean, kuna ile ya ule madhe.
Ile ya blue.
I don't even think I want to talk about who madhe. Kuna kitu Kennar alifanya na madhe nikasema, hey!
We're not ready. Yo, unafundisha sexual education na comedy.
What a way to teach.
Because people never think about it you but then anyway, tuongee juu ya hizo ma outfit. Hiyo yenye yeah, the original one.
Hiyo I think nilipewanga na budangu, ilikuwanga kwenda nao church. Kulikuwa na shati fulani ya yellow. So ilikuwanga big sana, nikaona acha ni act nayo badala ya kutembea nayo.
Badala sasa kuitupa ama.
Yeah, sasa hizo ni zile manguo tu zenye zinakuwa kwa nyumba, unaokota moja mbili, alafu na sasa acha uanze kushoot nazo.
Na ukiwa high school ulikuwa, ama kampo for example, ulikuwa unajua utakuwa a professional comedian, actor, content creator, ama ulikuwa unadhani maybe utakuwa hata doki hivi ama?
Nilikuwa najua tu naweza kuwa tu kwa field moja ya creativity tu. Yeah. Sasa ndio kama nimejipata kwa creativity yangu nipeleka set za comedy. Yeah.
And sasa ulikuwa shule, I'm sure there's a course you did, and degrees zimekuwa a very big conversation, especially in this country. And as a running mate wa Piri, sasa ulikuwa high school, ulikuwa una plan kusoma nini?
Hey!
Hey!
Kuna ile unajua ni ndio kwa sababu nimeletea hii swali tuko. Kuna ile yenye uko na aspirations za kusoma, alafu kishafanya KCSE unasema, "Hey, there's what you want and there's what you have, what you must do."
Reality.
Wewe ulisoma, ulikuwa unataka kusoma nini?
Okay, sasa babangu alikuwa anatakanga nikuwe daktari. Mabeshte zangu alikuwa anasemanga mimi niko poa na engineering, unajua shule. Alafu mwalimu alikuwa anasema naweza fanya law. Sasa mimi nikaona naweza fanya hizo zote. Nikazichagua hapo mbio mbio. Sasa sisi naona tulikosanga kwa first selection, tukarushwa course ingine yenye unasikianga tu jina hapo kwanza unaanza, hii unapata wapi job?
Ulitwa gani hiyo?
Nilitwanga biostatistics.
Hey, hey, hey. Ulidu.
Lakini si ulifanya? Ulifanya?
Nilifanya, nafanya actuarial.
Ah, so uliwachana na hiyo biostatistics?
Niliswitch vile niliingia tu. Si unajua zile unaingia, hii course haina job bana, unasoma soma, mtu ashakudanganya, ashakutisha hapo. Hapo utafanya kazi wapi bro? Unajua watu wote wenye wako kwa hii course mpaka saa hii bado hawajaingia job.
Sasa hii bado wanatama. Na unajonga kuna ile time yenye Churchill ilikuwa na showcase ma comedians nini nini. You know there's a rumor about vile walikuwa nalipwa na sitaki tu bonge hiyo story, but wewe ukiwa kampo ama tuseme high school, niko sure hata labda ulisikia hizo mafununu. Were you worried about maybe your industry hailipi fiti?
Ah, nilikuwa nasikianga hizo fununu lakini sasa hata sikuwa worried. So unajua panadol ya mtu hufai kumeza pia sana, utashikwa na stress. Sasa mimi nilijua tu ipo siku ya sisi tunaweza toka na njia different. Ndio sasa social media ikatupenyeza hapo katikati.
So sasa ulikuwa na watching Churchill, was your aspirations to ever be, one day I'm going to be on that stage?
Si sana, si sana, si sana. Stage ya mimi hutamani sana kukua ni sio stage ya Oscars.
Oh, wow. Nice, nice.
Wewe, wewe.
Nice.
But nilikuwa naonanga hapo na wasee wanachapa kazi. Hata kuna siku I think nilishaendanga ka interview chini ya maji. Nika lost.
Hapo Churchill.
Nishaendanga kitambo though, hiyo ni kitambo.
Yeah. That's interesting.
And when I mean now you are in school doing, you're studying, alafu unafanya your comedy. Unajua wazazi wengine ukuanga, we utasoma ama utafanya hizi comedy zako, and comedy hailipi, ni nini unafanya? Were your parents supportive of your talents?
Walikuwa na support. Juzo masiku ndo walikuwa wananipea fare kutoka Juja kurudi Lakisama. Unaona sasa pesa ya food. Unajua una shoot unajulikana lakini uko njaa. Sasa walikuwa wanatusupport tukifanya.
Yeah.
Na ulikuwa kuna maguys ukuanga na ma comments, let's say for example kwa TikTok, YouTube ama hata Twitter.
Yeah.
Ulikuwa unajali hizo ma reviews, msee anasema uko down Kennar, ama wewe ulikuwa na produce tu na post kitu watu wanasema ikasonge kasonge, iko nini?
Ah, mi natoa tu.
Au kuna jali ukipata hata negative feedback?
Ah.
Unasema huyu msee si mfani, huyu msee anatry kuwa ka Eric.
Si labda kuna ka point.
Yeah.
Labda kuna point. Akisema uko down, unaangalia uko down wapi kidogo, alafu wewe unatoa tu. Mi as long as nilikuwa na make sure kila siku nimetoa video.
Daily.
Labda nilikuwa narukanga tu Saturday na Sunday.
Aha.
What?
Now, let me ask you, Kennar, before we take a short break, remember, guys, you're on Morning Vybez, and we're speaking with Crazy Kennar. Yes, from comedy to building an empire. And kwa sababu tuna have hii conversation, is hiyo talent yenye uko nayo mazee, hiyo ndio itakutoa pahali huko. Yeah? And how many videos have you done so far? How many videos have you recorded?
Kama elfu moja hivi.
Zote zenye hata zenye plus zenye hujaitoa.
Ah, zote za mimi kila video nimerekodi nimetoa hata kama ni mbaya tunatoa tu.
Na post tu.
Yeah.
I think zimeshafika kaa tao hivi.
Damn. In a span of how long?
Kutoka 2017.
Wow. Consistency, hard work. We're coming back now to see. Sasa umetengeneza jina hapo. What next? Do you just continue being hapo hapo YouTube ama unaendelea kujenga empire? We're going to talk about how he got into building a restaurant, putting up a restaurant, and also getting into YouTube big time.
This is the Morning Vibes on Vybez Radio.
And a powerful word there. Be careful. Sasa leo unaweza fikiria gang yako mazeni wale watu wenye wanakupenda. But pia wanasemanga kikulacho
Mwako bana.
kikulacho kikulacho nini?
Ngoni mwako.
Yeah. Na nikifikiria hiyo saying hiyo ni ile time yenye watu walikuwa na share nguo, kwa sababu mimi hata wewe ni beshte yangu siwezi share nguo na wewe. Kwani tunavaa nguo the same? Unafanya nini ndani ya nguo yangu?
Unfortunately, nimesikia mademu borrow manguo au borrowiana manguo sana. I don't know about this.
Which ones?
Hi, can I wear your pumps today? Nenda dunda. Can I wear your
Tama chali tumesikia. Can I wear your tattered boxers?
Acha hizo.
Have a reggae morning on Vybez Radio.
Si mimi nimesema, nasikia apparently machali hamnunuangi boxers mpya.
Acha hizo.
Honestly.
Oh, zile, yeah, of course.
There was an article that was saying ati machali mnaweza buy a brand new Beamer, a brand new house.
Sasa wacha nikwambie kweli.
Lakini ngoja ni kichungi manze.
Boxers za Gikosh na zile za toy, hizo ndo sasa long lasting, hizo ndo riji manze.
Okay, thank you so much.
Yeah. And they're very affordable.
Thank you very much. You're the only one who's buying new ones because apparently hapa nje watu wanavaa zile zile zile. Ati it has sentimental value. My mom bought it for me when I was entering Form 1. Just like, what is wrong with you?
Hey, give it to my son.
Anyway, you're on Morning Vibes na tuna hang up hapa na Christopher Martin. Jesus, what is going on with me today? Crazy Kennar. Crazy Kennar, let me ask you, what is your real name?
Kennedy Odhiambo.
Kennedy Odhiambo.
Yeah.
Kuna mabeshte wako wenye labda mlikuwa in back in the day school with, now that you've really made a name for yourself, and we're going to talk about Talk TV. Kuna wasee wenye who come up to, you know, who just walk up to you and say, "Yo, tulikuanga primo," na huwezi mkumbuka?
Ah, mi mabeshte wangu wa primary tunakuanga nao.
Bado uko na wao mabeshte wa primo?
Mko crew moja.
Si moja, kuna kama Yvonne tuko naye crew moja. Wenye tuko crew nao crew moja tuna work, field ni different but kuna vile tuko connected. Mi sibadilishangi mabeshte. Unajua kama mlikula vumbi pamoja, mkianza kukula mchele mnakula wote. So bado tuko intact.
Ah, all right, that's really interesting. I mean, because a lot of people get into the scene and they're just like, "Yo, deuces."
Yes, Si usawiana manze. So ambapo unataka kuniambia ulisupport pia mabeste zako wenye walikuwa into maybe drama nini nini, una in terms of opportunity, advice hivi nini nini?
Oh, in terms of opportunities kuna wengine niliweka kwa wako kwa restaurant wanawako huko.
What?
So
Si ati moja, wengine.
Kuna wengine walikuwa na wako restaurant, alafu kuna wengine I think beshte yangu mwingine pia ni developer, ndiye anatusaidia kufanya ma development za ma website nini.
Nice.
So kuna vile tuna share my ideas.
Yeah.
So ni we up to now wewe umelearn nini, mi ndo hii yangu. Sasa si to exchange services.
Aha. And from a perspective of, umeanza comedy, but clearly uko na interests zako zingine. What advice to open a restaurant? Now, tell us about your restaurant.
Restaurant inajiita Instant Delicacies. Iko pale Juja Juja, ukiingia stage hapo. So first of all, unajua, I think nikiwa na nikiconceptualize idea, ilikuwa kucreate kwanza employment. Unajua kuna ile mabeshte, kila mtu anakujanga, "Bro, si ni script?" Unajua huwezi script kila mtu kwa video. So msee labda ako na talent ingine different nini, na pia ile kukaa na mavijana wengi tunasemanga ukipata wa kwanza, fungulia wenzako njia kama uko na uwezo. So hiyo ndio ilikuwa the first thing, initiative. Sasa wasee wakakuwa employed, kuna wasee wa kampo hapo, kuna wasee wengine wamemaliza shule, kuna wasee walikama attachment nini, so biz inaendelea, but inasaidia wasee wengi, inasaidia wasee wengine. Alafu pia napendanga kukula samaki. Tafuta place naweza kula samaki.
Don't we all?
Kwanza Sheila.
Tafuta place naweza kula samaki. So hivyo ndio, hiyo ndio ilikuwa idea, na tuna hope to expand branches zingine within Nairobi.
Na maybe Kisumu, Nakuru, hivyo hivyo.
How different is it to run biashara ya comedy na biashara ya restaurant?
Ah, niko na team manze, niko na manager manze alali.
Hey. Yeah.
So kuna zingine ananisaidia kubalance.
Yeah.
Juu saa mimi ni creative sana sana. So kuna place ingine kama ikikuja kwa mabiashara hizi nini, namwambia yeye anakuja anasaidia kumanage. Ndio kwa mwenye tumekuja naye hapa studio anajiita Edu G.
Shout out to you.
Big up Edu G.
Yeah. Huyu ni brother yangu mkubwa.
By the way, unajua hiyo time ya COVID, nakumbuka hapa hivi, of course, Sheila, tumekuwa tukibonga na maartist nini nini, not just musicians, as in watu produce content, na wanasema COVID iliwakarakisha sana, right? And now people have had to venture into business like you. Okay, mi najua benefits za ku get into to diversify your portfolio, ingia hata biz. For somebody who doesn't know, unaweza mshoaje, unaweza mshow why, what would you say about the importance of kufanya vitu kama biz, kufanya vitu zingine pia, maybe kurudi shule as an artist?
Yeah.
I think kuna hii topic tulidealingi nayo last time tukiwa, ilikuwa base ama blaze. Hiyo kujireinvent. Unajua kama kuna kitu ina come through, haufai kubaki tu the same same path. Unaangalia unaweza jireinvent aje ndio in the next maybe 3 4 months, 1 year, 5 years bado utakuwa relevant na kitu unafanya. So hiyo ndio advice naweza peana. Lazima msee angalie terrain vile kunaenda, economy na move aje, society, unaona? Anaangalia, alafu sasa unaji reinvent, alafu unajiposition pale kutakuwa na opportunities. So kunaweza sai kuna place inaweza kuwa na opportunities currently, but in the next 1 or 2 years inaweza kuwa irrelevant. So unafaa hiyo time yenye una acquire hizo opportunities kwa hiyo position, unajiplace kwa place yenye sasa inaitwa aje, opportunities mingi zina come through. Hiyo ndio benefit ya kujifanyia reinvention.
Right.
Looking at the entertainment space, and you definitely are one of the tops in the scene at the moment. One big challenge in you na ma creatives hukuanga kitu ka mental health, right? You have a big audience. Watu, kila mtu akimeet Crazy Kennar una expect mi nataka the craziness, you know? So unakwanga hiyo personality even in your downtime.
Mi nakuwa nimechangamka, those kwangu nimechangamka sana. Juu I think napatanga nikifikiria kila saa, same sana naweza kuja, Kennar, Kennar, naambia, yeah. Hiyo time hata siko hapo, unaona? So ikikuja kwa stories za mental health, watu tunapatananga nao, mi as long as nasemanga, as long as tunaweza kufanya ucheke kwanza. Unajua kuna shida zingine zinakuanga serious, but ukikama I think tukiwa campus tunasikia njaa, tumeshikwa na njaa ingine fulani, alafu unapigia beshte yako simu, unamuuliza form ya supper, anaambia hata yeye pia ana supper, anajaribu kutafuta mwingine, unamuuliza form ya supper, sema yeye pia ana food. So inakuwa funny. So inabidi hebu to meet tuone vile tunaweza kupata food.
Food.
So kuna vile pia ukilaugh out a certain kind of problems inaanza kukua easy kidogo, alafu ukigundua hii shida si wewe peke yako ndio uko nayo. Hiyo kitu ilikuwa inafurahisha sana.
No, unajua usemanga misery needs company.
Kama
It needs company, man. Unasikia venye nasema niko na njaa.
Yeah. Wewe uko na
Wacha nipigie Voke. Ati Voke ana food. Ay, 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 ay. This is the best.
uko kwa crew ya njaa.
Hautaki kuwa msoto solo.
Kwa hiyo sasa kuna vile pia ilikuwa inasaidia.
Yeah.
So kukaa na hiyo method tukaona hizi shida zingine, kwani unaweza pata video zingine nafanya, msee anaweza kumbe hii kitu watu wengi wanafanya, ni vile wataki tu wataki kusema, kumbe siko place mbaya.
Yeah. Siko place mbaya.
So hivyo ndio I think Tales of the Crazy Kennar tuna fight depression, kukuelimisha na pia kukuonyesha shida yako. Mko wengi, ni ile tu watu wataki kuongea. Sasa ni solution tutaendelea kupata the more tuna move.
Unajua nimenotice kwa hizo ma clips, kwa your skits ni nini hizo, kwa ma comments wase husema even if nateseka sahi, Kennar wewe ufanya mu smile. And you know that's very important to me.
Yeah.
Eh? Unajua, let me just switch some gears. Diamond alikuwa anasema, you know, the reason life yangu imechange, I'm even buying this Bentley ni nini, it's because of my management. Management yangu mazee imenijenga sana. Your management pia, hata tukibonga hapa off air umesema, you know, my guys were the handling it nini nini. Why is it important for you to have the right management as an artist?
As an artist unajua kuna hii kitu inaitwanga kwa biashara nasemanga specialization. The moment unakuwa specialized in something, unaona Kenya I think sijui wase wengi wanapenda kufanya jack of all trades. But tuseme mimi kama creative nikuwe 100% a good creative.
Then mwingine akuwe 100% a good manager, mwingine akuwe 100% maybe in personal assisting, stylist, unaona?
Stylist.
So unajua hawa sio ukiwaleta, kila mtu analeta A game yake.
Yeah.
But so ukikuja wewe ndio manager, wewe ndio artist, wewe ndio stylist, by the time una shoot content unatuletea C game yako, unaona?
Wewe ndo kila kitu. Wow.
Juu sasa akili yako iko kila place. So management pia inasaidia kufanya ukue, yani we leta talent vizuri, sharpen hii talent, hizi mabiashara, juu unajua hizo ma meetings nini, ma calls zinakuanga mingi sana, na pia inahitaji
Sige. Okay.
Yeah.
Yeah.
some level of professionalism. Na kama creative by the way, sometimes wanakuanga bored na vitu kama hizo.
Yeah, true.
Juu nataka imagine umalize kujenga content, uandike report, usubmit, uandike invoice, unaona?
Yeah.
So utaandika invoice ama utaandikia watu content?
That's a good question.
That's a good one.
14 minutes to 9 a.m. Anaongea juu ya specialization. Wewe jiulize, sahii we ni creative. Umekaa hapo kidete as the manager, as the agent.
Market.
Wewe ndio content creator. In fact, we ndio starring, alafu we ndio co-starring wa your own show. Umefika wapi? Are you giving your A ama unajipatia C?
Crazy.
And is the advice Crazy Kennar anakupatia ya you need to diversify? Unafaa kupatia watu wengine chance wa work na wewe. Is it resonating with you? We're coming back to finish this conversation. Remember, you're on Morning Vibes.
Positive vibration, positive vibration, positive vibrations on the Morning Vibes.
Ladies! Alafu anakuacha ukihang. Yeah, anasema ladies. Yes, Conscience. I'm here. Okay.
Let me tell you, lesson learned hapa from Conscience.
Love it.
Imbia madema, utaifail. Yeah.
Lakini pia kuna chali anaitwa Busy Signal.
Ate, ate.
Uchali.
Yes.
Ai, haiwezi kosa kuimbia dem. In fact, I'm going to play a Busy Signal song in this hour.
All right.
But big up to everybody. I know the signal and the frequency is clear because all the people coming through on #Kwambox and Kevo wamekuwa wakisikiza conversation na Crazy Kennar, who is our guest today hapa kwa Mjadala Mazee.
Kennar.
We want to get to know his story. And let me just read a couple of comments coming in. Virginia Kangonga anasema good morning, Kiambu Water and Sewage iko live, tunasikiza. Felix, waziri wa umama
Ew, Jofelo, yo jina jo. I hope hauna madhe.
anasema Kennar ameacha wapi crush wangu Bushra jamani?
Madhe jo.
Kama ni fair imekosa nitume akam.
Amesema umeacha wapi Bushra?
Eh? Kuna msee hata anasema mtume ako hapa.
Tulikuja naye. Tulikuja naye.
What? Akuko building?
Bushra ako kwa hii building lakini mlimwambia akae huko kwa Bush. Ra mazee. Ra.
Oh, hakuna pressure.
Ayoka Livingstone pia anasema tuned in as usual. Salimia Crazy Kennar, one of my favorite. Disciple kwa Street anasikiza anasema creativity has no limit. Now ukiangalia, let's talk about Talk TV because I remember recently, I think it was a month ago, when you decided to launch Talk TV. What inspired, ni nini ilikuinform sasa ukasema yenyewe let's start the TV?
Okay, acha niseme daily tuna grow.
Yes.
Na nilikuwa sema, nilikuwa nishasema. Ui.
Ushashema, ushashema.
Imekubalika, imekubalika.
Sasa the more tuna grow, the more team inakuwa kubwa na the more we need more ideas and new ideas. So unaona kama tukifanya Vines iwezi accommodate pia watu wengi, unaona? Na pia iwezi accommodate level of creativity mob.
Yeah.
Sasa ndio tukakame up chini tuka create kitu inaitwa Talk TV. Talk TV ni Tales of the Crazy Kennar TV. So tukiabbreviate inakuwa Talk TV. Talk TV initiative yake tunataka kukuwa na 360 degrees entertainment, in that Monday tuko na program, Tuesday tuko na program, Wednesday, Thursday, Friday, alafu na binge watch weekend. So katika hiyo harakati ndio tuka
Nasolka politician. But hakuna pressure.
katika hiyo harakati ndio Talk TV ka launch the first show inajita Twerk.
Yeah.
The weekly audit with Crazy Kennar. Usiseme ni ile twerk ya kutwerk.
Hata nilikuwa naenda kukuchezea Gala Bubble. Yeah.
So hiyo I think ni a social, si I think ni a social political show yenye na analyze issues zinafanyika kwa country nini, unaona sasa kuna a lot of politics inaendelea.
Yeah.
Na I think sisi kama youth tunakuanga, let's say, hatukuangi very keen to issues, hata kama bei ya mafuta imepanda, wewe bora tu unaweza kula ulale, uko sawa, unaona?
Yeah.
So at least ina enlighten wase vitu zinaendelea.
Yeah.
Alafu pia ina easy political tension, ndio at the end of the day tunajua tu ni sisi ndio tuko, wanasiasa watakuja na watamaliza term yao, lakini wewe na jirani yako mko papo hapo.
Yeah. Yeah.
Okay, sorry.
So hiyo ndio concept ya The Twerk Show, ina runningi every Friday 8 p.m. I think maybe nikiwapatia hint juu naona amevaa Rastaman colors.
Ra!
Hebu tuambie.
Episode ya leo ni kuhusu Wajackoyah the Fifth.
Ah, nice, nice.
All right, so Talk TV, definitely going to check Talk TV, and I've seen, when I look at the production, it looks like it actually looks as good as the Daily Show. Is that what you're aspiring to?
Yeah, I think tunaelekea such direction, but we need to make it much better and better. Juu tunaifanyia creative production na sasa tuifanyi tu hivi hivi. Production team iko hapo, Stanley hapo anaichangamkia vizuri tena sana.
For major production, mega projects kama hizi zenye una work on, challenges mtu go through ni kagani, especially creatively?
Ulali.
Huwezi doze, manze.
Ah, ukianzisha kitu mpya huwezi lala, unaandika mchana usiku, mchana usiku. Kilala ni labda unachukua kanap ka 2 hours hivi ama 30 minutes. So challenge ni kuimake iingie kwa system, juu lazima uicreate daily daily, juu ukiruka siku moja utasema, "Ah, ama tu tuachane na hisho." Unaona?
And Kennar, clearly there's some words that you live by. We can see that you're focused, you have a vision, you have a plan, kuna vitu zenye unataka. By the way, I want to urge when you wanasikiza, Kennar gave a really good talk kwa Blaze by Safaricom. I remember I was hosting that and your episode was really, really powerful. It's still on YouTube. You can check it out. But kuna words that you definitely live by. Kuna, let me start with what puts you down. Ni nini uki experience kitu kaa hii kuput down sana? For example, mi huhate watu wenye hawafanyi vitu zenye wanafaa kuwa wakifanya. You ni irritate.
Watu hawaogi.
As in, you ni irritate sana. As in, I can't avoid it. Ni nini ukuput down? As in hiyo ukiona hivi, as in chance, hata tukiona tunajua hii Kennar ameiona, ameudhika, ameudhika.
Atajam.
Pia hiyo tu yako, watu wenye hawafanyi vile wanataka.
Vitu tu.
Nimekupatia leakage.
Umenipatia leakage. Ah, na labda ingine saa zingine idea ikikataa, yeah, unachoka, unaenda kulala, unaamka, uswim, usimame, haikuji. Sasa
Ushaifire msee kwa timu yako because of irritation?
eh? I think ni zi.
You never fired anyone, eh?
Eh.
Okay, there's a long way to go. All right. What are those things that you live by? Ile word yani, this is my mantra, hii ndio kitu yenye uni drive.
Creativity has no limits.
And I can see someone here just quoting that.
Hey, nice.
Crazy Kennar, thank you so much for coming through. Before we go, kuna kitu inaitwa time capsule. Kwa sababu tunajua bado story yako inaendelea. We want you to make a prediction of your future.
Oh my God.
Prediction. I think naweza summarize tu na one word. I think one day I'll be the most creative man alive.
Most creative man alive.
Like Elon Musk. I think he's the most creative.
No, you need to define it kabisa exactly kenye unasema.
Narrow it down. Narrow.
I think naweza sema as long as unaweza narrow down future into details, then it's not an interesting future.
What? What?
All right, so Kennar amesema he's the most creative.
Cannot.
He's going to be the most creative man on the planet. Thank you so much for taking the time out to be here with us. And I know that MVPs will learn a lot. And we're also going to have this whole interview live on YouTube.
Yeah.
Remember, we've been streaming live on YouTube and Facebook. Thank you so much to our online viewers. And I know you had questions, but time imeisha. Kennar, this one's for you.
Rebels and reggae heads, start your day the MVP way, where you are the MVP. No negative vibes.